We bwana vipi?
Mimi niko vizuri kweli kweli, sema rais wa Wahehe wote Tanzania, semaji la kafu la kujitegemea, uko vizuri au jeshi la mtu mmoja uko vizuri?
Semaji la kafu tena?
Semaji la kafu.
Wewe tena.
Unavyosema rais wa semaji la kafu la kujitegemea, ina maana tunajivunia kwa kile ambacho tulichokuwa nacho Yanga. Ukizungumzia kwenye michuano ya kimataifa, Yanga ni baba lao. Hawa wengine kama wanafatafata nyeyo za Yanga tu, lakini baba lao katika michuano ya kimataifa ni Yanga Africans. Tumeacha historia mpaka sasa hivi. Tumeandika barua kudai goli letu la blockbuster one Misery Lazizi Ki.
Lipi hilo?
Ile blockbuster dhidi ya kina Mama Mary South Africa.
Mama nani?
Mama Mary, ninavyosema kama Mama Mary ni mtu cha kubanga cha kubanga.
Mama Mary.
Angalia lile goli la Winome.
Kwa hiyo Mama Melody ndo?
Mama Mary kwa sababu ni mtu cha kubanga cha kubanga. Unaona sasa Mwenyezi Mungu alivyompiga kofi. Sasa kapigwa huku kapigwa huku, biashara imeshaisha. Yaani kama samaki kaliwa huku kaliwa huku, biashara imeisha. Yaani jinsi alivyoliwa yule Mama Mary, sasa alivyoliwa mtoto wa Mudi kwetu sisi. Mzunguko wa kwanza tumemla ubavu, mzunguko wa pili tumemlamba huku tena huko, kwa tumemla huku na huku. Kwa angalia sasa, mtu mwenye kikosi kibovu aendi kokote. Angalia alivyoenda kukutana na malaika. Kikala kipigo.
Kutana nani?
Kaenda kukutana na malaika amemgonga gonga makofi huku ugenini, nyumbani alipokwenda kajitetea kala vidude. Sasa ile unaomba malipo hapa hapa mbinguni, unaenda kupiga story tu mpaka sasa hivi tunaleba tu kama Yanga mabingwa mabingwa. Nina bonge la songe. Nina masongi haya.
Hongera kwanza, hongera kwa bingwa. Mara tatu mfululizo.
Unajua Rais hehe watu wote Tanzania waga nazungumza kila siku kwenye michuano inahitaji mwanaume alokuwa strong na sio mvulana. Na ndio maana vidume sisi kwenye ligi kuu tushamaliza kazi. Sasa tunawaachia hao mtu na shoga yake kwenye nafasi ya pili. Kuna vita kali wauza juisi wale kwenye nafasi ya pili, kuna vita kali kweli kweli kugombea nafasi ya pili. Unajua zamani mimi aitwe wapi?
Kwani sio ya Simba nafasi ya pili?
Hivi mimi mwenyewe nilivyokuwa nashangaa nasema wapo kwenye mbio, nikawa najiuliza watoto wa Mudi wamegeuka kuwa kana Arsene Root, maana mambo ya mbio anayaweza Arsene Root, yani kwenye mbio zile. Sasa nikawa wanaposema wapo kwenye mbio, nikawa najiuliza hawa wapo wamekuwa Arsene Root. Sasa wakasema tupo kwenye mbio, nikasema hawa sasa hivi wamekuwa wakimbiza mwenge, maana kukimbiza mwenge ndo mbio. Sasa mpaka sasa hivi watoto wa Mudi hivi mtu anasema anataka kombe la Golden Denifu, una uwezo wa kubeba, una wachezaji.
Kombe la nini?
Sasa Golden Denifu ninavyomaanisha si ligi kuu hii.
Kombe gani?
Wewe unafikiri kombe alobeba mtoto wa Mudi? Angalia kwanza akibeba kombe wanapakia kwenye mafuso. Kombe lenyewe lilikuwa la miamala, hata buku tu. Lakini unaona sisi makombe yetu sisi, muulize msimu huu. Tangia NBC aanze kulizamini kombe hili. Muulize mtoto Mudi. Analisikia kwa Yanga tu, analiona kwa Yanga, hata kama hata harufu yenyewe haijui ipoje lile kombe. Analisikia kwa Yanga tu, muulize amebeba lini.
Subiri kwanza, leo umekuja kivingine tofauti, sijakuzoea hivi bana. Hii redio mara nyingi nakuona nayo, ukiwa unasikiliza ngoma zako mwenyewe.
Za Yanga.
Ah, za Yanga. Sawa, lakini leo humu vipi, vikombe viko vingi, unampaka kwa mbali nimeona hii ni chupa ya chai.
Femosi. Unajua mimi bwana.
Inaitwaje hiyo? Femosi.
Femosi ya chai, Femosi. Unajua ndio maana nimekuambia leo nina nyimbo kama mbili. Labda nianze na ya kwanza. Microphone one test Mpenja TV. Watoto wa Mudi, poleni kwa kukosa kombe, poleni nafasi ya pili, poleni na mtuwezi, poleni tukutane msimu ujao, poleni. Mabingwa, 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 kwani Yanga sisi ndiyo mabingwa, mabingwa, mabingwa. Bwana, hiyo ni hatari ujue. Alafu nakwenda na nyingine. Mimi na yeye ni majirani, haina maana, oh, haina maana tugombane. Mimi tayari nimeshakuwa bingwa, haina maana, oh, haina maana tugombane. Nikipata kombe nimpatie. Unaona bana?
Ukipata kombe unampatia jirani yako.
Sasa mtoto wa Mudi kwa sababu alikuwa anahitaji, sasa watoto wa Mudi walikuwa wanasema anahitaji kombe. Sasa kombe la Golden Denifu, ndio maana wakati naanza nimesema michuano ile ya ligi kuu hata kimataifa inahitaji mwanaume kwa strong na sio mvulana. Mvulana yule kwa tumemshamgudulia mbali, ila vidume mpaka sasa hivi kwenye kule kafu ishasainiwa tayari kwamba Yanga ni bingwa. Ila kombe la Golden Denifu mtoto wa Mudi kalikosa, ila madam kwa sababu alikuwa anahitaji kombe msimu wao 2023-24 vikombe vyao hivi hapa. So alikuwa anahitaji kombe. Unakumbuka, unajua mimi rais wote Tanzania na roho nzuri. Yaani mimi hata siku nikifa na kufariki naenda mbinguni kwa moja.
Kifa?
Yaani nikifa mimi naenda mbinguni moja kwa moja. Na kama nitabaki hapa hapa ardhini, nikifa kwa sababu na roho nzuri jamani. Nani mwenye roho nzuri kama mimi? Msimu uliopita walivyokosa kikombe cha Golden Denifu nikawatengeneza hapa vikombe. Sasa safari nimewaboreshea. Msimu uliopita niliwapa vya plastiki tu ambao ni hivi hapa. Unaona eh? Sasa msimu nimewaboreshea, nimewanunulia mpaka kikombe. Yaani mimi na roho nzuri jamani. Nimewapa mpaka kikombe cha udongo, nimewanunulia mpaka kikombe cha udongo jamani. Wasi akasema plastiki dada Jeni, kamata kwanza jamani.
Boss.
Cha udongo cha plastiki.
Kwa no, sio cha nini?
Hapana, sio cha plastiki, cha udongo.
Cha udongo. Mimi sina roho nzuri jamani.
Safi kabisa. Kwa hiyo umenunua vipi kabisa hivi?
Vipya, yani havinaga pambamba.
Havijatumika.
Havijatumika hata kidogo. Na ndio maana watoto wa Mudi mimi nawapenda jamani. Kwa hiyo sasa unaona ni jinsi gani kwamba watoto wa Mudi kwa ajili ya kufajiri, ndio maana nimekwambia nikipata kombe ni kuwafariji.
Kwa hiyo umenunua hivyo kwa ajili ya kuwafariji. Kwa ajili ya kuwafanyaje?
Maana sasa hivi wanalia wale. Unaona sasa, kwa sababu nikiangalia kombe la Golden Leaf wamekosa. Sasa haina haja mimi niwanunulie vikombe. Kwa hiyo waambieni rais wa wote Tanzania, vikombe mliokuwa mnavitaka anavyo kule, tena kawaboreshee msimu huu 2023/24, hajawanunulia vikombe vya plastiki tupu, mpaka cha udongo kawanunulia. Alafu sasa hapa hiki kikombe cha hiki hapa hiki naweza nikamgea rafiki yangu ame, maana anapata tabu sana, ataenda kunywea chai ame.
Ame ndo na
Yule ni msemaji wa wasemaji nani kwenye semaje kafu ipi?
Ahmed Ali, semaji la kafu.
Kafu ya Lipumba au unavyomaanisha kafu? Kombe lile la Golden Leaf ambao tumemwona nani Mama Mary kaguduliwa kule baada ya kutudhulumu goli letu la Winome. Kwa hiyo sasa ame mwambieni kule kwa sababu analia sana na msimu ujao namshauri kama la Winome, yani unavyosema kombe la Winome, kwa taarifa niliyokuwa nayo 2023/24 kombe la kuja kutukabidhi mama.
Kombe lenu la Winome.
Mama. Wale kusema mama yake rais wa yote Tanzania, yani mimi rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kazi iendelee. Mama Samia anakuja kutugia kombe letu. Safari hatuendi kukabidhi kombe, hatuendi mikoani. Safari hii Engineer Hersi pamoja na uongozi wa Yanga wanasema kombe tunakuja kukabidhiwa Benjamin Mkapa. Yani siku hiyo unaambia duniani kote hamna kazi. Nasikia hata Putin kule anakuja.
Duniani kote hamna kazi kivipi?
Duniani kote hamna kazi. Na nikianza katika nchi yetu ya Tanzania kwamba Tanzania hii siko tarehe 28 hamna kazi, ofisi zote za serikali zinafungwa. Hivi Mama Samia yupo Benjamin Mkapa, unahitaji kufanya kazi sasa. Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Tanzania ndugu yangu yule, unamjua ndugu yangu yule kutoka kule nani Ruangwa kule Majaliwa ndani ya nyumba. Nani wanasema makamu wa rais Philip Mpango, yeye mnamjua ile, ndani ya nyumba. Mkuu wa polisi ndani ya nyumba, mkuu wa majeshi ndani ya nyumba, mkuu wa mkoa wanasema mwenyekiti wa usalama mkoa wa Dar es Salaam ndani ya nyumba. Sasa watoto wa Mudi nawaonea huruma sehemu moja tu.
Sehemu gani?
Sheria, nakwenda kwenye sheria. Sheria ya mwaka 1978 ibara 38, tunakwenda kwenye kifungo nywi inasema siku ya mwisho wakati wanakwenda kuhitimisha ligi kuu inatakiwa mechi zote zipigwe wakati huu mmoja ili wasitazamane matokeo, zipigwe wakati moja na saa moja. Sasa watoto wa Mudi napoonea huruma sehemu hii moja tu. Azamu atakuwa ugenini, mimi nitakuwa nakabidhiwa kombe langu la Golden Leaf pale Benjamin Mkapa. Alafu mtoto wa Mudi kwa taarifa niliyoipata atakuwa Chamazi. Sasa watoto wale jamani, serikali nzima ipo Benjamin Mkapa. Watoto wa Mudi kule jamani, sijui itakuwa warm up, watatengwa kule, hata waandishi wa habari wengi wote. Hivyo utaendaje kuangalia warm up? Kwa sababu
Warm up gani na itakuwa mechi bana?
mechi ya nini? Wanagombea nini? Yaani ukizungumzia Tanzania hii watu wazururaji mpaka sasa hivi ni watoto wa Mudi. Muulize Chamazi anaenda kugombea nini? Kwa sababu ninavyosema bora hata ingekuwa Ndondo Cup, Ndondo Cup ina kombe ujue. Lakini ninapozungumzia warm up haina hata kombe. Na ndio maana vidume sisi mpaka sasa hivi kwenye ligi tumemaliza, sasa hivi tunaelekeza nguvu zingine. Yaani ukisikia kwamba watu lazima wana nguvu mbili.
Mechi, lakini ligi haijaisha bado. Na mechi tatu.
Ligi imeanza. Mama. Yaani mimi nimevunja historia. Yaani sijamaliza hata mechi. Yaani mbele kwa kuna mechi tatu. Sielewi zile point 9 za sijui nikizichukua sijui nimpe nani. Kwa sababu mpaka sasa hivi kwa sababu mtoto wa Mudi naona kule na yule shoga yake Azamu yule dada yake yule, naona kule nafasi ya pili vita ni kali na Azamu mwenyewe anambania bania.
Anatamani mumpe mtu eh?
Sasa ukiangalia mtoto wa Mudi amecheza mechi mbili mfululizo katikati hapa. Lakini nakuja kuangalia kwenye msimamo wa ligi yuko pale pale kama mashine ya kusaga, yani nafasi ya pili. Kwa mashine ya kusaga, yani watu kaijazia pipa lile mafuta, yani inaunguruma ipo sehemu moja tu.
Mashine ya kusaga kwani ikoje?
Yani wewe utaenda Iringa, utaenda Dodoma, zaidi zote utakuta mafuta yamekauka, lakini iko pale pale. Ndio watoto wa Mudi. Sasa Azam mwenyewe wakikutana na watoto wa Mudi, huwaga anasema ehe, sasa leo wamekutana pili na tatu. Na ndio maana unakutaga ile mechi pipi.
Pili nani tatu nani hapo?
Pili naweza nikasema ni kwa sababu walikuwepo nafasi ya pili, huyu ndio pili, ndio Azam huyo. Pili, tunakwenda kiuhalisia.
Kwa hiyo Azam ndo nampa nafasi ya pili.
Kwa sababu Azam mpaka sasa hivi iko nafasi ya pili. Sasa huyu anaitwa pili. Alafu aliokuwepo nafasi ya tatu ni watoto wa Mudi, kwa huyu anaitwa tatu. Sijui mnaelewana sijui. Kwa hiyo mpaka sasa hivi mtoto wa Mudi mwenyewe nafasi ya pili yenyewe cha kubanga cha kubanga. Ila kwenye mechi ya kimataifa nataka nilibebe lile toto. Nalibebaje? Kama unavyoona mimi tayari nishatangaza kuwa bingwa 2023/24 kombe la Golden Leaf. Unaona bado Kuja kutukabidhi Mama Samia. Sasa zile pointi 9 ambazo nitazichukua, maana zitakuwa zina kazi zile. Nitazichukua zile, nitazichukua zile pointi 3, nitalitafuta toto la Mudi, nitaligia pointi 3. Ndio maana nimekwambia mimi ni mtu mwenye roho nzuri, nikifa mimi siozi. Na wakabidhi vikombe. Tunawakabidhi na ile pointi 3. Sasa unaona nije pointi 9 kwanza. Nawakabidhi na ile pointi 9. Lazima nilibebe lile toto, unajua waga linaleta jeuri, linashindwa kukubali tu kwamba sisi ndio mafansa wa nchi hii. Miaka ya nyuma sisi ndio mafansa wa nchi hii.
Ndio nani?
Hivi mwaka 1935, kwa mwaka 1935 nani baba nani mtoto hapo? Mimi ndio faza katika nchi. Sema ubishi wao tu, lakini kutokana na ubishi wao wacha tuendelee kuyabeba kwa sababu hakuna wanachokigombea. Baba, sijamaliza kwenye vikombe.
Kikombe kazi.
Kikombe hiki naenda kumkabidhi Ame. Mtafute, mwambie
Bwana Ahmed Ally ame ndo nani?
Ame Ally.
Mbona
Unajua unaposema Ahmed Ally ni jina moja la kiprofessional, lakini unaposema Ame ameenda kwenye timu mbovu na yeye mwenyewe amekuwa mbovu. Unajua siku zote wanasema samaki akioza mmoja kwenye tenga wote wameoza. Lile semaji lile lingekuwepo Yanga lile, lile lingependeza lile.
unamkubali eh?
Namkubali sana. Sema kaenda kwenye timu ndogo. Unajua siku zote ukienda kwenye timu ndogo na wewe mwenyewe lazima uwe mdogo. Sasa
Kitu gani kwanza unapenda kutoka kwa Ahmed Ally hapo?
vile kuna vimaneno vile vya kalaha kalaha vile. Unaona ana vimaneno vile vya kukera kera vile.
Kama vipi?
Utasikia yani vile maneno vile vya kejeli kejeli na kale na kale kaspika kake kale ananifurahishaka na kale kaspika kale.
Unatamani angekuwepo kule.
Kwa hiyo sasa Ame angekuwepo huku kwetu sisi, aje ungane na kinali kama pale, angekuwa bonge la good father. Kwa hiyo sasa Ame kwa sababu yupo kwenye timu ndogo, najua Ame hata kikombe kikosa, mwambieni Rais wa Tanzania amekuandalia kikombe hiki hapa. Alafu kuna yule Ame.
Hicho cha Ahmed Ally.
Alafu kikombe hiki mwambieni yule funga funga yule anamuita nyoka yule, mnamuita kobra. Kobra si nyoka, mwambieni kikombe chake hiki hapa.
Fred Michael Koblani.
Sasa kuna kombe nene nene. Usije kusema wewe katununulia vikombe vidogo ili nene nene la kwa ili namgea nani yule. Lete mgunda, lete mgunda. Hatujamaliza. Mwambieni mgunda kikombe chake hiki hapa. Mgunda mwambieni kikombe chake. Alafu hiki hapa hiki mwambie yule mwenyekiti wao yule ambaye alisema ameweka bilioni 60 na ngapi hazijulikani hata ziliweka ngapi.
Sasa yule sio mwenyekiti, yule ni rais wa heshima.
Mudi. Heshima itoka wapi? Wewe heshima kila siku unashinda kwenye mitandao na malalamiko unasema timu inakufilisi. Yaani katika mwenyekiti cha kubanga cha kubanga.
Sio mwenyekiti sasa, yule ni rais wa heshima.
Rais kutoka wapi? Rais mbona mimi simuona hata kwani ngoja kwanza. Hivi kati ya Mangungu na yule nani rais? Maana mimi sijaelewa watoto wa Mudi ujue. Hivi rais nani?
Mangungu ni mwenyekiti wa klabu.
Mwenyekiti. Sasa mimi nampa nani yule Mudi kikombe chake hiki kidogo kidogo.
Mo Dewji.
Ni mdogo tu yule kikombe chake hiki hapa. Ila ndugu yangu yule Mangungu anayetengwa, mimi naomba kikombe chake hiki hapa. Anatengwa kwenye mechi za nani za ligi zikiendelea hayumo, kwenye vikao wanavyofanya hayumo. Tunaona juzi wakati amechukua kile kikombe ambacho kipo kama mbio za mwenge chenye timu 4. Unaona hata mtu kama anatoka Bukoba hajaangalia mechi zile za nini za finali, mpaka anatoka Bukoba kuja hapa anakuta mchuano imeisha. Nampa hiki hapa Mangungu. Unaona bana?
Anakuta mchuano umeisha kivipi sasa?
Hiki hapa Mangungu cha kwake hiki. Atakuwa ananyonya chai. Maana wana vikombe kule. Sasa hiki hapa hiki namgea yule lete Jobe. Kaja mzungu nani kaja dirisha dogo, mwisho wa siku dirisha dogo lenyewe nasikia akai anasepa. Alafu yule kocha aliondoka Jobe.
Jobe anaondoka. Taarifa hizo umezipata wapi?
Mama, mimi nina kundi langu linaitwa Wanyalu Gang Star Group, wananiletea taarifa. Mpaka sasa hivi Chama na yeye nasikia kashakimbia. Sasa Chama huko huko aliko kikombe chake hiki hapa.
Mbona Chama kidogo sana?
Naye mdogo mdogo kwa sababu yupo kwenye timu ndogo, kikombe chake hiki hapa Chama.
Jamani, Chama umemuonea bana, sijapenda hiyo.
Chama huyo. Jamani Chama naye ni mdogo, ila akiwa mkubwa nitamtengenezea, naweza nikamgea ile deli kubwa kubwa hivi. Alafu hiki hapa hiki nakwenda kumaliza kazi pale, naweza nikamgea Keep Dance, Keep Dance, Keep Dance na yeye nasikia kashakimbia, kashalala mbele.
Kandaji huyo.
Wamesha juzi juzi watoto wa Mudi walitoka cha kubanga.
Pale mbele wapi? Watu wanasema kasaini.
Mama. Kuna mechi kadhaa tena wewe juzi juzi watoto wa Mudi wametoka kuposti, wanasema amempa kuna gari moja inaitwa BMW. Unaikumbuka gari ya B hapa Marekani?
Chuma hiyo.
Chuma hiyo. Nasikia watoto wa Mudi nimeona kwenye ukurasa, mimi si wafollow wale watoto wa Mudi. Kwa sio maendeleo wale cha kubanga cha kubanga wameposti kwenye mtandao, wamesema wamempa Keep Dance.
Wewe unaangalia maendeleo yao.
Mwenyewe mnamuita si mkandaji sijui. Wanasema wamemnunulia
Na wakanda kweli?
ametukanda baada, yani mkanda kakandwa. Yani baada ya kutukanda zile kakandwa na Digi Diarra. Ile ngwala uliona ngwala ile? Umeiona ile ngwala kama Digara kama nyoka tuendelea kama blaza utaniua bure niache mimi. Ndio mwisho wa siku mimi nilichokigundua kwa watoto wa Mudi, mtu anayepambania nembo ya watoto wa Mudi ni Kibu Denis. Unaona baada ya kuwaomba ile goli moja, alafu Kibu Denis akaja kusawazisha. Baada ya kutolewa Kibu Denis, aya, tukawa tunajidufulia pam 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 pam. Mpaka Zikafika. Kwa hiyo unaona jinsi gani kumbe mle sasa walibaki ambao sio wapambania timu.
Kibu mnamkubali.
Yaani mimi rais wa yote Tanzania sina hata mpambamba. Yaani kati ya mtu ambaye namkubali kama watoto wa Mudi ni kweli. Haya ambayo unayaona kwa Kibu Dennis, nasikia kashabwaga manyanga, kashakimbia, kashasanuka. Kwa kweli itakuja kuniuma kweli kweli. Kibu Dennis anapambania, analoaga jasho iko ndembe ndembe. Eh bwana, Kibu Dennis nampa zawadi yake. Alafu nakuja kumaliza kazi. Ushauri ni bure. Watoto wa Mudi kwa sababu mpaka sasa hivi nilichokigundua hawana pesa za usajili. Sasa unajua duniani hapa au
Hawana pesa vipi na tumesikia kuna vyuma vitatua hapo.
vyuma labda mbao hizo vyuma wana hela.
Wamejifunza.
Huyo Jobe mwenyewe kaja kwa mkataba. Huyo nani funga funga mwenyewe mnamuita nyoka nani kaja kwa mkopo. Huyo Mgunda mwenyewe katolewa kosi kaja huku mpaka anakwenda kumpeleka kwenye timu ya Madada and Sisters. Kaja kwa mkopo. Lete Mgunda tena huyo kutoka Coast.
Hadi kocha Mgunda kwa mkopo.
Eh bwana, wakati anatolewa Coast kuja huku ameletwa kwa mkataba tena kwa mkopo, wanaita kwa vikoba. Sasa kikoba kimeisha wakamrudisha kwa kina dada. Yaani katika mtu ambaye wanamkosea heshima ni Juma Mgunda. Yaani ningekuamini singekubali. Haiwezekani ilikuwa jamani, sikiliza kwa makini. Alikuwa kocha mkuu wa Coastal Union, akaja kwa watoto wa Mudi kwa njia ya vikoba, akamshusha, akamporomosha vyeo, akampeleka kwa masisters, yani kutoka kocha mkuu wakamporomosha akampeleka kwa kina dada, kwa kina dada amemtoa tena. Ulivyoona kocha yule kalala mbele, nani yule? Yule kocha ambaye alikuwa hajamaliza masomo yake ya ukocha, kakimbia Mchicha. Walivyomwona kakimbia yule Mchicha, Mchicha, Benchika jina la kizungu hilo, Mchicha ni mtu cha kubanga cha kubanga.
Chicha tena. Benchika.
Wewe unakujaje unasema kocha mkuu afu kumbe hata masomo yenyewe ya nani ya ukocha hujamaliza? Jamani juzi alipogongwa na kina Mpangulo sasa alisema ameenda kusomea kwao, anasema anaenda kuongezea sijui ukocha mfikie Profesa Nabi au Profesa nani Gamondi.
Hii ndio ilikuwa mfikie Nabi na Gamondi.
Na Gamondi yeye alienda kuongeza au uongo walivyogongwa na kina Mbangula walisemaje? Wanasema anaenda kuongeza suko. Sasa mwisho siku alivyokwenda kule kafeli. Na ndio maana juzi walivyogongwa na watu wa C sare na EF. Mwisho wa siku kocha amemsahau uwanjani, kumbe alikuwa anawaza da huku nimefeli ukocha, huku tena kwenda kukutana na Yanga ambao ikimdunda mtu wanamgudulia mbali kwa haya kana wazo akamsahau pale. Sasa unaona ni mtu yule ni cha kubanga cha kubanga. Sasa kwa sababu hawana hela za usajili, sasa mimi nawashauri waenda kafungue biashara ya uji. Sasa uji huwezi kwenda kuweka kwenye bakuli kwa watembeza uwe wa moto moto. Famous. Kwa hiyo Famous hii naomba nawashauri waenda kafanye biashara ya kuuza uji.
Hii ndio inaitwa Femosi.
Famous hii hapa hii. Hii Famous waenda kauze uji wa mchele ama ulezi ili wapate pesa ya kujikimu, wapate pesa ya kusajili. Unaona engineer juzi juzi hapa, engineer katika mechi ya juzi juzi hamjamuona. Alikuwa Ulaya huko. Nasikia Fernandes au yule nani Mario Silva muda wowote anatua Yanga.
Acha bana.
Sasa watoto mudi kwambia sajilini wao wanazurura. Sajilini wanazurura. Sasa kabla tujamaliza msimu huu engineer kashae. Tena sasa hivi tunataka tulete mpaka China. Ili tunataka ili wakitudhulumu goli letu la Winome tunamshughulikia.
Wachina ndani ya ligi kuu ya NBC.
Si umemwona nani Gamondi?
Sasa Wachina anashughulika nini?
Mambo ya ho ha hi chi ha ha ya mambo ya kung fu yale. So wewe mwenyewe ulikuwa hapo tulivyodhulumiwa goli letu la Winome pale Chamanzi. Dhidi walikuwa nani wale? Unaona Gamondi atakwenda kumtia kwenzi yule nani referee yule. Unakataje mgoli wa Winome kama ule rafiki yangu Haaland. Haaland unamjua Haaland? Unamjua Haaland kwanza?
Gede sasa hivi ndo Haaland.
Haaland unamjua Haaland? Bwana we. Haaland umjui? Tumemtoa pale vile kosi pale. Huyu nani huyu ambaye tumemleta sasa hivi huyu nani? Gwe Master Gwede Gwede. Mimi napenda kumuita Haaland. Unakataje mgoli ule kama blockbuster one missile mgoli wa Winome Wiyangasule? Unakataje? Na ndio maana pila Gamondi pila Argentina itakumtia kwenzi yule koko nani referee yule. Unakata. Sasa pale ingekuwepo Mchina angeruka pam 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 na vile pam pam angemtia kwa pam. Lakini sasa nasikia kapigwa fine milioni 2. Nikamwambia mimi rais wa yote Tanzania, mimi na watu akina Allen Limo pamoja na akina Alisante Mayala pamoja na akina Benedict Roto. Ningesema jamaa hii milioni 2 ambao wamemtoza Pila Gamondi Pila Argentina, hii milioni 2 naitoa mimi. Hata ningewapigia hao akina Allen Limo wangeitoa hiyo hela.
Wao umeshafanya mchakato huo au bado?
Mchakato huo mpaka sasa hivi nishaambia TFF wanipigie muda wote au wanitajie zile namba zile za kupiga, maana siku hizi sio mpaka mkapeane mkononi. Yaani sasa hivi unasema lipa bili. Kwa hiyo unaweza nikaenda pale kwenye lipa bili naangalia TFF wako wapi hapa milioni 200. Tena sio milioni 2 tu. Hata ningesema milioni 10 ningewapigia kina rafiki yangu akina hata milioni 200.
Ungelipa.
Asiyemjua Pila Gamondi Pila Argentina nani katika nchi hii? Katuletea mafanikio makubwa sisi Yanga. Mtoto wa Mudi tumemwamba, tumemla huku na huku, mzunguko wa kwanza 5, mzunguko wa pili 2, ukichanganya 7, G7 wazungu wanaita jamani. Mimi ningewapigia kina Limo, kina Allen Limo pamoja na kina Benedict Roto, kina Sante Mayala. Ningewapigia simu angenipa kina Benedict Roto, kina Leonard Luzeo Rikadi. Hiyo pesa ni ndogo sana kwa sisi Yanga. Jamani, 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 Yanga ina tunakula la jamani. Yaani sasa hivi tunajida tunamwagilia moyo. Alafu sasa watoto wa Mudi unaona hivi kombe nilivyo vikamata. Sio kusema sasa tunavibebaje. Safari hii sitaki kuondoka na kitu chochote.
Sasa mzigo wao waambieni, nimekuja hapa Mpenja TV kwamba watoto wale nimeona kwa sababu hakuna walichokivuna msimu huu, bado wameambulia kelele. Sasa vikombe hivi navirudishia kwenye kideri, waambieni wanitafute kule Majoe. Lete kikombe cha watoto wa Mudi, watoto wa Mudi, sitaki kuwapunja hata kikombe kimoja. Hakipotei hata kimoja. Waambieni rais wote Tanzania kawaboreshea, kawanunulia mpaka kikombe cha udongo. Sasa watajua wenyewe kama ataenda kunywa chai manyumbani kwao na uji, shauri zao. Kama ataenda kufungua nini ile uji wao na uzauza pate hela ya usajili wao.
Jamani, jamani, mimi naitwa Chama Cletus Chota aka Triple C au Mwamba wa Lusaka, na mshauri wote kuhusu mambo ya mpira, fuatilia Mpenja TV au kusubscribe YouTube Mpenja TV. Safi sana.
Tunazungumza michezo.